Sasa siku 6 lala na mke wako, pata joto la mama, siku zako ziwe nyingi.
Ina maana ndio kilichoaja na ndio mnachokifanya muda wote na ndio mnachofikiri muda wote, na ndio maana mnatengeneza masemina kama haya. Ukimwangalia Yesu mwenyewe, muasisi na mwanzilishi wa imani yetu, ni wapi ambapo aliwafundisha kina Petro mambo kama haya? Kwamba Petro changamka bwana, utazeeka. Mzee Petro umezeeka hapo, ni kwa sababu sasa hufanyi hivi vitu. Mzee Petro changamka. Akina Yohana, akina Luka, changamkieni fursa hizi. Pigeni mara 3 kwa siku, mara 3 kwa siku, mara 6 kwa wiki, ili msizeeke, mnachelewa. Nani anayefundishwaga kuzini jamani? Nani anayefundishwaga jinsi ya kufanya zinaa? Yesu alimfundisha nani? Wapi aliwafundisha kina Mariamu? Akawakusanya kina Mariamu, kina Petro, anawafundisha jinsi ya kutokuzeeka. Mzini mara 3 kwa siku, mzini mara 6 kwa wiki. Wapi? Akili yenu ndio ilipoishia hapo wazee, ndio ilipoishia hapo. Hamuoni jipya lingine lolote. Mnaona ni kama Yesu amewatelekeza, mnaona Yesu ni kama amewaacha. Sasa cha kufanya ni nini? Ni kuhamasishana kuzini. Ile ambayo tulikuwa tunahubiri zamani kwamba Yesu anarudi, tumefika mwisho. Jamani, dunia iko ukingoni. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kuharibika imeharibika sana. Acheni uzinzi jamani. Acheni umalaya. Yesu anarudi. Mnaona hamna, tumehubiri sana hajarudi. Kwa hiyo sasa hivi cha kufanya nini? Ni kuzini sana. Yesu arudi leo wala kesho. Ni kuzini sana tu ili tusizeeke. Yesu mwenyewe ametudisappoint. Alikwambia atarudi, harudi. Tumehubiri anarudi, anarudi, watu wametuchoka. Hamna jipya jingine. Kwa hiyo ni kuhamasishana tu kuzini. Ni kuhamasishana tu kufanya ngono. Maana Yesu arudi. Mnatuletea mafundisho ya nini? Imeandikwa nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, sio ya kufundishana umalaya, sio ya kufundishana kwenda kuzini, sio mara. Hayo mafundisho jamani, hata kwa kina Zuchu yapo, hata kwa kina Diamond yapo. Tumekuja kanisani, tunaenda kanisani kutafuta Mungu. Tunaenda kanisani ni kwa sababu tumeshindwa. Tunaenda kanisani, watu wanaenda kanisani kwa ajili ya kupata msaada wa kiroho. Watu wanaenda kanisani kwa sababu akili zao zimechoka. Kwenye zinaa hawajapata msaada. Kwenye zinaa hawajaona tumaini. Watu wanakuja kanisani kwa sababu wamepoteza tumaini. Kama ni kuzini, nguvu za kuzini wanazo. Kama ni kuzini, wamezini sana. Wamezini mpaka wamepata mabusha. Kama ni kuzini, wamezini sana. Wamezini kwa wake zao hawajalizika, wakaenda katoka kwa mabinti wa kazi hawajalizika, wakaenda wakazini mpaka nje hawajalizika. Wameenda kanisani kwamba Mungu, tunatamani tamaa hii inayowaka kwenye miili yetu iondolewe. Tunatamani walau basi tukimbilie kwa Yesu. Na kwenye ndio wanakuta wanachochewa maradufu.
Sasa siku 6 lala na mke wako, pata joto la mama. Siku zako ziwe nyingi. Ni kweli, lakini wanasema wanaume ambao at least wana nani mara 3 kwa wiki wanazidi kuwa vijana zaidi. Kalinga, acha kuzubaa, rudia tena mambo.
Na ile shamba likilimwa kwa wiki mara 3 mara 4 hivi, anasema unakuwa kijana. Maana ile ni mazoezi. Sasa ukiyafanya kwa wiki.
Hawezi kuamua sawa sawa mtu ambaye anaendekeza zinaa. Hawezi kuamua sawa sawa, hana akili kabisa. Hawezi kuamua sawa sawa. Mtu ambaye anaendekeza ngono sana mara zote huaga anatokwa na akili. Biblia haijaidanganya, huaga anatokwa na akili. Mtu anaendekeza zinaa mara zote huaga anapotelewa na akili. Wewe mwangalie mtu anayeendekeza zinaa, akili yake inakuwaje? Kama anavyosema pale, angalieni. Shetani asije akawatia katika majaribu ya kuzini na mausigele, ya kuzini na mausibeo, na mausiboi, ya kuzini na washirika wenu, kwa sababu ya kutokuwa na kiasi kwenu, kwa sababu ya kuendekeza tamaa kwenu. Angalieni sana askofu, waangalie sana baba, hiyo injili mnaitoa wapi? Hiyo injili ya kuzini mnaitoa wapi? Korintho sura ya 7 mstari wa 4. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Hivyo hivyo mumewe hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana. Naomba weka umakini hapo. Anasema hivi, msinyimane ijapokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena.
Anasema hivi, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi. Narudia tena, askofu malaya, sio askofu malaya, askofu sio askofu nani, askofu. Narudia tena, anasema hivi, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Nitaenda kusoma katika mstari wa 29 Wakorintho hii 7. Anasema, lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokeni sasa wale walio na wake na wawe kama hawana. Wale walio na wake na wawe kama hawana. Muda uliobaki ni mchache sana. Lakini katika Zaburi, njia rahisi ya kurudisha ujana, katika Zaburi 103 anasema hivi, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Namba 3, akusamea maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, na akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako na ujana wako ukarejezwa kama tai. Ukisamehewa, ukiacha tu uovu hautazeeka. Lakini ukweli ni kwamba mmejaa mitamaa inawezesha sura, mnajua njia mbadala ni kufanya nini? Ni kuzini. Nyie semeni ndio kitu kilichowajaa, hamna kingine cha kufikiri. Mmeishiwa, wokovu hauko tena ndani yenu. Wokovu tulikuwa tunasikia tu injili ya kina Paulo, tulikuwa tunasikia hii, mnaambiwa kwamba ni nyakati za mwisho, siku zimeisha, kaeni tayari, hubirini injili huku na huku. Hicho ndio tulichokuwa tunategemea tusikie askofu akihamasisha. Muda tulionao ni mchache sana. Muda tulionao ni muda kitambo, Yesu anaenda kurudi. Injili ihubiriwe sana. Muda tuliobaki nao ni mdogo. Aliye na mke nawe kama hana, aliye na mke nawe kama hana, na aliye na mume awe kama hana, kama vile hana mume. Tukikimbizana huku na huko kuhubiri injili, tukikimbizana huku na huko kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu, tukikimbizana huku na huko kuwaleta, kuwafanya watu waweze kumjua Mungu, watu waweze kujua wokovu, na sio tukimbizane eti tuwe tunafanya sana ngono ili tusizeeke. Mmeishiwa mbinu. Amuioni hiyo ya kiasi, amuoni injili kama hizo kwamba mmeambiwa kwamba muwe na kiasi, mmeambiwa kuwa kuna muda mnatakiwa mupatane, kuna muda wa kuomba, kuna muda wa kufunga, kuna muda wa kumwitia. Mtaomba saa ngapi? Ambao mnawazaga tu ngono, mnawazaga zinaa. Lakini pia mnaambiwa kwamba mnatakiwa muwe makini, angalieni shetani asije akawatia katika majaribu kwa sababu ya kutokuwa na kiasi kwenu. Angalieni msije mkaparamia mausigeli, angalieni msije mkaparamia mausiboi kwa sababu ya kutokuwa na kiasi kwenu, kwa sababu ya kuiendekeza tamaa yenu. Ni Paulo huyu anakuambia muda tulionao ni mchache, muda tulionao ni mchache. Hivyo walio na wake na wawe kama hawana, walio na waume na wawe kama hawana. Muda umebaki mchache sana. Walifanya kazi akina Paulo kwa kukimbizana sana. Leo yuko hapa, leo yuko hapa, leo yuko hapa. Paulo akaona haina hata haja ya kuoa. Lakini anasema kwa wale ambao wanaoa na msinyimane, lakini muwe na kiasi. Muwe na kiasi, sio kutwa mara tatu kama dawa ya kurejeza ujana. Yani mnatumia ni ngono ndo kama dawa ya kurejeza ujana. Lakini mbona hapo mnachoka tu? Hata kama tena mnacheka, mnachoka na mnazeeka ni mpaka hapo. Yani tu kuyahubiri hayo ni kuonyesha kwamba mmezeeka, akili zenu yani mmezeeka, yani akili zenu zimezeeka, mmekongoroka, yani mmechoka ufahamu wenu mpaka mwisho. Ndio maana mmeona mwanze kuyahubiri haya mambo ambayo hayapo kabisa katika Biblia, kwamba mkafundishane jamani namna ya kuzini kutwa mara ngapi, mkafundishane. Paulo anasema kwamba muwe na kiasi. Paulo alihubiri jamani, alihubiri hata Biblia yenyewe inasema msinyimane. Ni kweli inasema msinyimane, lakini anasema muwe na kiasi. Lakini anasema kwamba uwepo muda ambao mnakubaliana wa kusali, uweko muda muwe na kiasi ili shetani asije akawajaribu. Lakini pia anasema kwamba waliooa na wawe kama hawana wake. Kwa nini anasema waliooa na wawe kama hawana wake? Mtajitwisha majukumu saa ngapi yatakayofanya kwamba mpaka mjisi hamna mke? Hamna vingine vya kufikiria, hamna kingine cha kuwaza, hamna kingine cha kufanya. Mnaona Yesu amechelewa kurudi, cha kufanya hapa ni kuzini kwa kwenda mbele, ni Fanya tu zinaa ndio kitu kilichobakia, ndio kitu cha kuhamasishana mpaka kanisani, yani kufanya zinaa ili msizeeke. Unafikiria mafundisho kama hayo Yesu wapi aliwafundisha kina Petro jamani? Yesu aliwafundisha wapi kina Petro kwamba jamani, muzini kutwa mara tatu kwa wiki mara sita ili mnayakuta wapi hayo? Huo unaitwa mfilisiko wa kiroho. Mmeishiwa ndani, mko empty, mko tupu. Hivi mainjili kama haya mnayakuta wapi? Oh, ni lazima wafundishe na vitu kama hivi. We nani? Yani wewe hapo ambao utacomment hapa kwamba wewe ambaye utacomment hapa chini kwamba ni lazima wafundishe hivi vitu na vitu vijue. Wewe wakati unaanza zinaa, nani alikufundisha kwamba ukazinigi hivi? Nani alikufundisha? Iwe ni mwanaume au mwanamke, nani alikufundisha zinaa kwamba ukazinigi hivi, ehe? Kwa hiyo ukazinigi hivi, ehe, ukatanuaje miguu hivi, ehe, alafu ukafanyaje? Nani ambaye anamfundisha mwanadamu kuzini? Nani? Asubuhi unawaza zinaa, mchana unawaza zinaa. Hivi Mungu nifanye nini? Hakuna kitu kingine cha kunikeep busy. Hakuna kitu kingine cha kunifanya niwe busy mpaka muda wote nakuwa nawaza zinaa, ikipita sketi nimetamani, ikipita hiki, yani muda wote. Wanaenda kanisani ili waweze kuikimbia zinaa, lakini matokeo yake wanafika kanisani ndo wanachochewa wakafanya mara sita. Hayo mafundisho mnakoyatoa, nyie semeni tu kwamba umalaya, kwa namna umalaya unavyotutesa hatuwezi kuvumilia, kwa namna umalaya, na kwa sababu hamna kitu cha ziada, hamna jipya kwa Mungu, hamna jipya, mmejipunguzia majukumu, na ndio maana basi mnaishi tu mkijua tu kwamba sisi ni wakuzini mchana, asubuhi na jioni. Ni kwa sababu mnajiona hamna majukumu, hamna jipya. Kwa hiyo mlichokifanya ni kuchocheana tu ili yani nyinyi mfanye tu kazi ya kuzini. Ni kwa nini hamna jipya ili msizeeke? Hamna jipya. Ina maana hamna muda wa kukaa faragha na Mungu kwa ajili ya kusali. Hamna, yani nyinyi hamna. Nyinyi mna muda tu, ni muda wote mkikaa mnawaza tu ngono. Mnawaza ngono mpaka inaamua kuja inatoka huku nje kwa waumini wenu. Mnaamua kuja kutoka tukawafundishe na hikyo. Hamna muda wa faragha wa kukaa kusali. Wanaosema Paulo hapa kwamba msinyimane ni kweli, isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena. Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hayo myaoni. Kumbe wengi wengi shetani anawapitia. Mke wangu nilipitiwa na shetani kwa sababu hamna kiasi. Na ndio maana hatushangai kuona maaskofu leo mnazini kama mbwa, kwa kuona kwamba tunatakiwa tuzini mara sita, mara sita kwa wiki, mara tatu kwa ili tusizeke, mara tatu kwa siku. Shetani naye amepita hapo hapo. Ndio maana mmekuta mnazini na vishirika vyenu, ndio maana mmekuta mnazini na mausgeli wenu, mnazini na mausboy wenu. Aliye na mke nawe kama hana. Njia nzuri ya kuacha, njia nzuri ya kutokuzeeka, wewe usifanye ubaya tu. Wewe usifanye ubaya. Usimfanyie mtu ubaya. Maana ule ubaya ukimfanyia mtu utakurudia na wewe. Utafanya moyo wako endelee kuuma. Na unapokuwa unamfanyia mwingine mabaya mara zote, dhambi na kawaida kumzeesha mtu. Dhambi na kawaida kumchosha mtu, na hasa zinaa. Mbona zinaa? Mbona kwenye kuzini huko kunafanya watu wanakuwa wanachoka sana? Mbona kwenye kuzinizini sana huko? Mbona kunakuwa kunafanya mwili usiwe na nguvu? Wacheza mpira na wenyewe kuna wakati wanakuwa wanatengwa, wakati fulani wanatengwa. Kuna wakati unakuwa unatakiwa usikutane na mke wako mpaka mechi ishe, mpaka mechi fulani ipite. Na ndio maana kuna wakati wanakuwa wanaenda wanakaa kambini ambako kwa hata kuwa wanaruhusiwa kuzini mara kwa mara. Na kuna wakati unakuta kuna wachezaji wengine unakuta wanakuwa wanafukuzwa kwenye kikosi, anatolewa kwenye kikosi, anawekwa benchi, kwa sababu unakuta kwa sababu ya umalaya kipaji chake kinakuwa kinashuka na anakuwa anaishiwa nguvu. Nguvu inakuwa hamna. Lakini wenzetu tunashangaa kuona kwamba mnapata nguvu kwa sababu ya kuzini sana, kwa sababu ya zinaa. Yaani zinaa ndio inayowachochea na inayowatia nguvu. Aisee, mmefika mbali. Mmefilisika. Huo unaitwa mfilisiko wa kiroho, mfilisiko wa akili. Na huo ndio uzee mbaya kuliko uzee wote. Yaani huo ndio uzee mbaya wa kufilisika na kuanzaga kuzini mchana, asubuhi, jioni. Siku sita mnazinigi, hamna chingine mnachokifanya. Ni askofu huyo wa matawi. Atafikiria saa ngapi kule sijui kijiji fulani kule kuna watu tutafute namna, utafikiria saa ngapi chakula cha kuwapelekea watoto kilicho kizuri? Hapo sasa si mtakuwa mnakaa tu kitandani, wife, baada ya kumaliza kuzini, wife. Alafu mume wangu nimeishiwa kitenge baada ya kumaliza kuzini, nimeishiwa kitenge hapo. Kwa kweli hapo nataka tutunge mchango mpya hapo.
Mchango wa kwenda jimboni sijui kwa askofu wa nini hapo. Baada ya ndio mnajadili nini zaidi ya kuongezea michango. Mfilisiko wa kiroho, mfilisiko wa kiroho. Baada ya kumaliza kuzini, utawawazia mema washirika wako wewe? Utawahurumia washirika wako wewe? Si utaishia kuwakamua tu sadaka na kuongeza michango na kuongeza tu kupanga michango, mpango sio wa session nini, sio mpango wa nini. Utawafikiria washirika wako wewe? Utawaza ni wapi ambako mnatakiwa kuelekea ukiendekeza zinaa. Zinaa ina kawaida ya kutoa akili. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani imemalizia kabisa, hana akili kabisa. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Zinaa ina kawaida ya kutoa akili, ya kutoa akili kichwani mwa mtu. Na ndio maana unakuta mtu yani yeye akisha, yani kwa ajili ya kutaka zinaa yuko tayari kwa kuua. Kwa ajili ya zinaa watu wako tayari kuua. Mtu yuko tayari kuua kwa ajili ya zinaa. Mtu unakuta yuko tayari kufilisika kwa ajili ya zinaa tu, kwa ajili ya hiyo tamaa, kuiendekeza hiyo tamaa. Basi unakuta yeye yuko hawezi kuamua sawa sawa mtu ambaye anaendekeza zinaa.